Wenye haki zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote.
Sasa wacha nilete ujumbe, kama ni mambo ni mengine. Bwana Yesu Kristo, umekusudia na uliniambia niwepo mahali hapa siku ya leo. Takasa kinywa hiki ambacho ni chombo tu, kikapate kunena yale maneno yaliyo matakatifu. Nisionekane, nisinenwe, nisitajwe, lakini Yesu ukuu wako ukasemwe, ukainuliwe, ukatukuzwe. Ninarudisha sifa na utukufu, utuhudumie sasa kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Amen. Fungua kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, sura ya pili. Kuna mtu atanisomea? Kuna habari nataka kwa muda mfupi sana niiseme, na iko na mistari mingi, kuanzia mstari wa kwanza. Naomba mtu mmoja anisomee kwa ufasaha kabisa. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuweko Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, nao hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia. Akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia. Akayapiga maji akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji akagawanyika huku na huku. Elisha akavuka. Nao hawa wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili walipomwona walisema, Roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaweza ukafunga Biblia yako sasa. Unisikilize. Ninataka nikueleze ama nikufundishe juu ya neema katika madhabahu. Madhabahu ziko nyingi, lakini neema ya madhabahu inatofautiana kati ya madhabahu na madhabahu. Neema ya madhabahu inatofautiana kati ya madhabahu na madhabahu. Biblia inasema wakati Eliya anakaribiwa kutwaliwa, na wakati pale mstari wa kwanza anasema ile saa ambayo Mungu alitaka kumtoa Eliya katika macho ya Elisha, na Elisha ametumika na Eliya kwa muda mrefu, na sasa bwana wake anaenda kuondolewa, na roho ikaja juu ya Eliya kwamba sana wakati huu umefika siku yako ya mwisho ya kuhudumu katika ulimwengu huu, na wewe uko na msaidizi wako anaitwa Elisha. Ni saa ya kumwaga na kumwambia abaki mahali hapa Gilgali, maana mimi ninataka nikutume mahali ambapo utatwaliwa asiwepo Elisha. Lakini Elisha akajua ndani ya moyo wake, huyu bwana wangu siwezi kukaa pasipo Eliya, na kuna kitu ninahitaji kwa Eliya, na mimi siwezi kubaki mahali hapa maana sijakipata. Wakati Eliya anamwambia Elisha habari ya kwamba nimetumwa katika nchi ya Betheli kwa ajili ya neno la Mungu, lakini yeye Elisha anamwambia aishivyo Mungu na roho yako, sintakuacha na sintabaki hapa, ninaondoka, ninatembea na wewe. Kama unafikiri Elisha alikuwa na maana gani, wacha uone wakati anafika pale Betheli. Kuna kanisa liko pale Betheli. Ili kanisa lina manabii, ili kanisa lina waonaji, ili kanisa lina watu wanaotabiri. Mara wanamuona Eliya na nyuma yake kuna Elisha, alafu akamwangalia Eliya, wakajua ndani ya roho zao, Roho wa Mungu akawaambia Eliya anaenda kutwaliwa, na wao wakafikiri Elisha ajui. Wakamwambia Elisha, unajua, wacha tukwambie kitu ambacho haukijui, kwamba ni sana wakati ambao Bwana Mungu amekusudia kumtoa bwana wako na mtawala wako aondoke katika macho yako. Wakafikiri Elisha ajui. Elisha akawaambia, ninafahamu kitu mnachokijua, lakini kuna kitu ambacho hamkijui, mimi ninakijua. Mimi ninajua kwamba Eliya anaenda kuondolewa kama mnavyofahamu, lakini kuna kitu nakiona cha tofauti, ninyi hamkijui. Elisha akaambiwa, baki mahali hapa Betheli. Akasema, sintabaki, roho yangu inavyoishi na roho yako, kama Mungu anavyoishi nitaambatana pamoja nawe. Manabii wale wanaona Eliya anatwaliwa, lakini hawaoni kwamba kuna neema iko kwa Eliya ambayo Elisha anaiona kwamba nikikaa mahali hapa nitabaki na neema niliyo nayo, lakini nikitembea na Elisha nitapata neema nyingine zaidi ambayo makanisa mengine hawajui, ambao manabii wengine hawajui. Wale wanaona Eliya anatwaliwa, lakini hawaangalii kwamba mafuta ya Eliya yanabaki wapi. Elisha anasema ninang'ang'ana na Eliya, maana kuna siri iko kwa Eliya ambayo nikimwona akiondoka nayo mafuta yale akiwa juu yangu, na kuambia hawa sasa hivi ananiambia kwamba Eliya anatwaliwa, nikirudi na upako wa Eliya watainama na watasujudu, lakini ni lazima ning'ang'anie. Sijui kama nasema na mtu. Wache nikwambie, Elisha anaona zaidi ya wale manabii. Wakati manabii wanaona kwamba wao wanaona zaidi ya Elisha, wanaona tu Eliya atatwaliwa, lakini Elisha haoni tu kwamba baba yake atatwaliwa. Yeye anachoangalia na kutafuta mafuta ya Eliya yatabaki kwa nani? Unajua uko mahali hapa madhabahuni, lakini yawezekana bado unajaribu jaribu, bado unaangalia angalia, hujajua kwamba usimame mahali hapa au usisimame, uingie na kukaa ama utoke. Lakini wacha nikwambie, neema za Madhabahu zinatofautiana, tusidanganyane, tumetoka kwenye madhabahu mbalimbali Bwana, lakini neema ya mahali uliko sana wakati huu, nataka nikwambie inatofautiana na madhabahu uliyokuwepo. Ndio maana unaweza ukafika mahali hapa ukasikia ujumbe ukitoka kwamba Yesu anasema tukatae roho ya mauti. Wakati umekaa mahali miaka hujawahi kusikia roho ya mauti ikikataliwa, unasikia tu kwamba fulani amefariki, twende tukamzike. Lakini nataka nikwambie madhabahu mahali hapa ina uwezo wa kupangua mauti, ina uwezo wa kupangua magonjwa, ina uwezo wa kupangua umasikini, ina uwezo wa kupangua mateso, kwa sababu ni madhabahu iliyopewa neema ya tofauti. Hiki ndicho ambacho nataka ukitafute na ukakijua kwamba uwapo katika madhabahu unakusudia na unatafuta nini. Bwana Yesu atukuzwe. Akafika tena pale Beteli. Unajua pale nako kuna kanisa. Wale manabii wakatoka wakamwambia Elisha kwamba bwana wako ataenda kutwaliwa. Lakini baada ya kumwambia ndipo Eliya naye anageuka anamwambia Elisha, unajua Bwana amenituma sasa Yeriko. Mara ya kwanza alimwambia amenituma Beteli, sasa hivi imekuweje? Eliya anageuka anasema kwamba nimetumwa sasa Yeriko, kwa hiyo kaa hapa Beteli na manabii wamekuambia kwamba nitatwaliwa. Lakini Elisha anasema hapana, sikai mahali hapa, pale utakapokanyaga na mimi nitakanyaga. Eliya akatembea naye tena, wakafika Yeriko, wakaachana, wanafika pale Yeriko. Biblia inasema kwamba wakakutana na wengine tena, tena ni kundi la manabii, nao wakamnong'oneza Elisha habari ile ile kwamba bwana wako anaenda kutwaliwa. Lakini Elisha akasema ninajua, nyamazeni. Kwa nini hawaoni kwamba kuna neema ya zaidi kwa Eliya? Alafu aniambie nitembee na Eliya ning'ang'ane naye ili mafuta yake yabaki juu yangu. Wao hawaoni, wanaona tu kwamba anatwaliwa. Mimi ninaona kitu ambacho hawakioni. Kuna watu ambao wanaona kitu ambacho hawaoni kitu ambacho unakiona kwa sababu ya mafuta ya madhabahu. Ndio maana umeweza ukaruka mahali na mahali na sana wakati uko mahali hapa. Wacha nikwambie, ng'ang'ana na madhabahu, maana mafuta yaliyoko kwenye madhabahu yatakuvusha. Lakini utakapokaa na kusimama mahali, sidhani kama utaona upendo. Kuna watu wataanzia Gilgali, wataambiwa kaa hapa, watabaki hapo. Kuna watu watatoka, watafika Yeriko, wataambiwa kaa hapa, watakaa. Kuna watu watatoka, watafika Beteli, wataambiwa kaa hapa, watakaa. Kuna watu watakaong'ang'ana mpaka wavuke Yordani. Hao watakaovuka Yordani ndio ambao watapokea ile ambayo Yesu amekusudia kuwapa watoto wake, maana wamevuka vikwazo na vikwazo. Wacha nikwambie, mtu akukurejesha nyuma na kukukatisha tamaa atoki kuzimu, anatoka hapo hapo ulipo. Si ajabu na anasema Bwana Yesu asifiwe kama wewe. Lakini anajua madhabahu unayoabudu ina neema. Bwana Yesu atukuzwe. Ina neema. Wakatoka wakafika Beteli, wakatoka wakafika Yeriko. Elisha anasema maneno yale yale na Eliya anamwambia Elisha maneno yale yale. Nataka nikwambie, sio kwamba Eliya ampendi Elisha, anampenda Elisha, lakini ni Mungu ameweka hivyo. Ni lazima baraka uzing'ang'anie, ni lazima mafuta unayang'ang'anie, ni lazima upite kwenye mateso, ni lazima ujikane, ni lazima uache vitu vyako kusudi uweze kupokea kila ambacho Yesu anataka akupe sana wakati wa kubarikiwa kwako. Bwana Yesu atukuzwe. Wakafika sasa kwenye mto Yordani. Unajua, wakaja manabii. Hapa ndipo wanapotajwa idadi yao. Wana wa manabii walikuwa wangapi? Ngapi? 50. Na maanisha waliongezeka kuliko wale wa kwanza. Wakamwambia Elisha, unajua bwana wako anakaribia kutwaliwa. Elisha akasema ninajua, nyamazeni. Alafu wakafuatilia kwa nyuma waone ni kitu gani kinatokea, na Elisha amekaa nyuma ya Eliya. Wakafika kwenye mto wa Yordani. Mto wa Yordani umeelea maji kwenye kingo na kingo. Unajua Eliya akumuuliza Elisha kwamba tunavukeje mahali hapa, wala Elisha akumuuliza Eliya tunavukeje mahali hapa, maana alijua kwamba Eliya anayo mafuta ya kufanya kitu cha aina yoyote.
Akavua joo lake, akatandika maji, maji yakatii, yaliyoko chini akabaki chini, yaliyoko juu yakasimama, wakatengeneza daraja. Alafu wajamaa wakapita. Mara baada ya kupita, wale manabii wanaangalia. Wacha nikwambie kitu ambacho kimejificha. Wakati anavuka Yordani, Eliya anabadilisha neno kwa Elisha, amwambie ukae hapa, basi anaanza kumwambia sasa, maana umeng'ang'ana na mimi, omba kitu unachokitaka. Amemsimamisha mara ngapi? Amemzuia mara ngapi asiambatane naye? Kote Elisha amekataa. Kote Elisha amesema roho yako iishivyo na Mungu wangu aishivyo, nitatembea na wewe. Inafika ile saa ya mwisho, Eliya anamwambia sasa, umeng'ang'ana vya kutosha. Yawezekana Mungu alikuwa anataka kunichukua pale Gilgali, lakini kwa sababu nilisonga akaniambia niende na Beteli. Akataka kunichukulia Beteli, lakini akaona amenisonga, akaniambia twende Yeriko. Alipofika Yeriko akaona umenishika. Amefika hapa Yordani anaona bado amening'ang'ania. Sasa Mungu anasema hapa ndipo anaponichukulia, lakini hebu sema ni kitu gani unataka nikufanyie ili uniachie sasa niondoke. Elisha akasema hapa ndipo nilipopataka. Akamwambia hapa ndipo nilipotapataka. Unajua mpaka unafika mahali unamfurahisha Yesu. Unafika mahali anakuambia sema kitu unachokitaka. Nataka nikwambie nyuma lazima utakuwa umepigwa sana. Huko nyuma utakuwa umetukanwa sana. Huko nyuma utakuwa umesemwa sana. Lakini wewe usiangalie unavyoambiwa. Wewe angalia umeambatana na nani. Wewe angalia uko kwenye madhabahu gani. Wewe angalia neno la Yesu linasemaje Bwana. Inafika mahali unaambiwa sasa sema. Maana ya kusema maana yake ni kuchagua. Bwana Yesu atukuzwe. Akamwambia sasa, hebu sema nikufanyie kitu gani? Maana nimeona hata nikisema ninaenda wapi unatembea na mimi. Elisha akamwambia hapa ndipo nilipokuwa napasubiri. Oh, sasa naomba roho yako iwe juu yangu mara mbili. Akaishia hapo. Eliya akamwambia, kwa sababu nilikwambia uchague na umechagua, lakini umechagua kitu kigumu. Lakini itakuwa hivi, utakaponiona nikinyakuliwa, roho yangu itazidishwa mara mbili, itakuwa kwako. La hukuniona utabaki ulivyo. Ikabaki kazi ya Elisha kutembea kumchunga Eliya. Akienda bafuni, Elisha anatembea, anasikilizia. Akiwa anakula, haijalishi kama Elisha ali, anaangalia Eliya asije akatolewa akiwa mezani. Akisema anaenda kule uwani, jamaa anamfuata, maana kuna kitu anachunga, kuna kitu anaangalia cha thamani. Wacha nikwambie, pale ambapo moyo wako unakuwa kwenye madhabahu, pale ambapo mawazo yako yanakuwa kwenye madhabahu, pale ambapo hitaji lako linakuwa kwenye madhabahu, ndipo mahali ambapo Yesu anaona huyu mtoto ameng'ang'ana na madhabahu, amejua kwamba niko madhabahuni, amejua kwamba uponyaji wako unatokea wapi, amejua kwamba uzima wako unatokea wapi, amejua kwamba ushindi wako unatokea wapi. Ayumbishwe aende kushoto aende kulia, anatembea na madhabahu. Unajua Yesu anasema nikigeuka huyu mwanangu yuko na mimi. Unajua akisema nikimfumbia macho lakini nikiamka yuko madhabahuni. Unajua anasema nikiondoka nikirudi analia madhabahuni. Anasema sina namna ya kumkwepa hapa, lazima nimuulize, sema unachotaka nikufanyie, maana huwezi kutoka kwenye madhabahu. Nataka nikwambie, anapochagua namna hiyo, Yesu ndipo anapoachilia mlango wako kwa ajili ya majibu ya maombi yako. Elisha akawa na kazi ya kumfuatilia Eliya, akawa na kazi ya kumfuatilia Eliya. Mwisho wake Yesu akafanya jambo jema, akamwona Eliya akipaishwa, akasema, oh, baba yangu, na gari la moto limekuja likampitia, mbona hajanipa kile kitu ambacho nilikuwa nimemuomba?
Mara ghafla vazi la Eliya likadondoka, alikwenda na moto. Halafu jamaa sijui alipata maono ya namna gani. Biblia inasema Elisha akayararua mavazi yake, akachukua vazi la Eliya akalibeba. Oh, unajua kuna mavazi ambayo natakiwa yararua yaweke chini, halafu uchukue mavazi ya madhabahu. Unajua kuna mahali huwezi kuvuka kama ulivyo, huwezi kuvuka na tabia hizo, huwezi kuvuka na tabia hizo, huwezi kuvuka na mwenendo huo. Kuna mahali na lazimu kuacha mambo yako yote. Unavaa hali ya madhabahu, unavaa hali ya Yesu. Nataka nikwambie, ukipita watu wanaona ni Yesu anapita. Ukipita ukikutana na wachawi wanataka kupiga chenga. Unajua hujamkemea mtu lakini unaona mtu anakimbia. Unajua hujamgusa mtu unaona mtu anahama jirani yako, kwa sababu moto wako sio wa kawaida. Maana Yesu anaonekana hata kwenye mavazi yako. Maana ukisema wachawi wanatetemeka, ukisema kwa ugonjwa, ugonjwa unaondoka. Mapepo akikuona anapiga kelele, maana unang'aa Bwana ndani mpaka nje. Maana Yesu aliyeko ndani yako anaonekana nje, kwa sababu uweza ulionao si wa kwako, lakini madhabahu ya Yesu iko ndani yako. Sema amen kama unaelewa. Bwana Yesu atukuzwe. Jamaa likavua manguo yake. Linasema alikuvua kwa ustaarabu, lakini likayararua likayatupa, likachukua mavazi ya Elisha. Alafu kule kundi la manabii wako kule ng'ambo, alafu saa zile walikuwa wakipita wanainama wanamsalimia Eliya tu, alafu wanamwambia jamaa, sie bosi wako anaondoka, lakini anawaambia najua, nyamazeni. Sasa wakamwona Elisha linarudi tena kule Yordani, wale wa jamaa wakajificha mahali, wakasema tutaona atavukeje mahali hapa, amepata faida gani kwa ajili ya kumfuata Eliya? Ni bora angelibaki kule Gilgali, ni bora angelibaki pale Yeriko, ni bora angelibaki pale Beteli. Lakini Elisha anajua kuna kitu amepata. Anafika kwenye mto wa Yordani, mto umejaa vile vile. Wajamaa wanavizia atafanya kitu cha namna gani? Jamaa likajifanya kwanza kwamba linataka kuruka, likaona maji ni mengi, likavua lile vazi la Eliya, likatandika maji, maji yakasimama. Jamaa likapita, jamaa likapita, jamaa likapita. Wacha linafika pale ng'ambo, wale manabii wanakuja wanapiga magoti, linasema oh, roho ya Eliya iko juu yake, roho ya Eliya iko juu yake, roho ya Eliya iko juu. Nataka nikwambie, Elisha akawaambia ndicho kitu nilichokuwa ninafuatilia. Ndio maana mliponiambia nibaki sikubaki, mliponiambia nikae Yeriko sikukaa, nilipoambia nikae Yordani sikukaa, nilipoambia nikae Betheli sikukaa, maana kulikuwa na kitu cha zaidi. Jamani, narudi sasa, linapita kama bosi. Nataka nikwambie, ukitulia katika madhabahu hautakuwa kama ulivyo, utatoka na heshima ya madhabahu. Watu watakuheshimu kwa ajili ya heshima ya madhabahu. Watu watakuinua kwa ajili ya mafuta ya madhabahu, maana utatoka na nguvu za Yesu, maana utatoka na mafuta ya Yesu. Leo sijui kama ninasema na mtu, ninataka nikwambie kwamba madhabahu iliyoko ni madhabahu sahihi. Wacha wakupige vita, wacha wakuzuie, lakini wewe ng'ang'ana tu. Wewe unajua kitu unachokitafuta Bwana, wewe unajua kitu ambacho unakitafuta Bwana. Usikubali muujiza wako uzuiwe. Tembea na Yesu wako mpaka mahali alipokusudia. Kuna watu matumbo yao hayajawahi kuzaa, kuna watu wamefungwa matumbo yao yatafunguliwa hapa. Kuna watu ambao wamekusudia kufa hawatakufa. Kuna watu ambao wametajiwa maskini hawatakuwa masikini. Kuna watu ambao wameambiwa hawataolewa wataolewa. Kuna watu waliambiwa hawataendesha magari wataendesha. Kuna watu waliambiwa hawatajenga watajenga. Watajenga sio nyumba zao, kwa sababu mafuta ya madhabahu ina neema, kwa sababu iko neema ya madhabahu mahali hapa. Wewe ng'ang'ana tu mtu wa Yesu, wewe ng'ang'ana tu baba, wewe ng'ang'ana tu mama, wewe ng'ang'ana tu kijana. Mbona mambo yako ni mazuri yako hapo mbele. Wewe ng'ang'ana tu, wewe ng'ang'ana tu. Ninaisikia nguvu ya Roho Mtakatifu ikiniambia, oh, ni saa za watu wa Yerusalemu kuinuliwa, ni saa za wamama wa Yerusalemu kuinuliwa, ni saa za wamama wa Yerusalemu kuinuliwa, ni saa za vijana wa Yerusalemu kuinuliwa, ni saa za watoto wa Yerusalemu kuinuliwa. Maana unatembea na madhabahu ya neema, maana unatembea na madhabahu ya neema. Piga kelele yako, sema haleluya.
Jesus. Oh. Unajua siku moja mchungaji akaniita akiwa kule Tindigani. Na unajua sijawekwa hata mafuta ya kuwa mchungaji. Na sikupanga kusema hiki kitu. Mchungaji akaniita kule Tindigani. Akaniambia simama hapo. Na akaenda akakaa kwenye stuli. Akaniambia hebu nifuate. Nikaanza kutembea hatua mbili, akaniambia hivi ndivyo ambavyo Mungu aliniambia kwamba utakaponifuata utafanikiwa sana, utabarikiwa sana. Unajua nikamwangalia, unajua kitu nilichokuwa ninakiwaza ni kitu tofauti, na huyu mtu ananiita mahali hapa, alafu ananiambia kwamba Bwana ameniambia hivi na hivi. Unajua nikatembea na lile neno, nikatembea na lile neno, nikaja nikafika mahali nikamiminiwa mafuta ya uchungaji. Lakini Yesu akaniambia nimekupitisha, lakini utakuwa mahali hapa. Lakini nikiangalia aliyenitia mafuta ni mtu mkubwa. Unajua nikimwambia siwezi kuwepo hapa, naona anaweza akaninyonga. Nikatembea naye tu, nikatembea naye tu. Unajua juzi niko Dar es Salaam, unajua Yesu akaniambia na kupitisha mahali pa mwisho, nitakapopitisha mahali pa mwisho utarudi Yerusalemu, maana kuna kitu nimekusudia uwepo mahali pale. Unajua nikashangaa, unajua nikakumbuka Yesu vile amemwambia mchungaji aniita aniambie kwamba utakapokanyaga mahali. Mchungaji, hivi unaweza ukanikumbusha ilivyokuwaga ile ya pale Tindigani? Unajua kama siikumbuki.
Bwana,
Ni siku nyingi, inawezekana ukumbuki.
nakumbuka kidogo.
Hebu sema unachokumbuka tu.
Yesu alinitokea kwa dakika moja tu. Kanionyesha nikimuonyesha ubaba jinsi ya kutembea. Nikamwambia njoo nyuma yangu, pale nilikuwa naombea watu kwenye ile nani. Nikamwambia kaa nyuma yangu. Nikamwambia, nikakaa kwenye stuli. Niliposimama nikamwambia haya nifuate. Nikitembea anakuja nyuma yangu. Natembea anakuja nyuma yangu. Natembea anakuja nyuma yangu. Natembea anakuja nyuma yangu. Natembea anakuja. Nikamwambia hivi ndivyo Yesu alivyoniambia. Utakavyotembea navyotembea Yesu atakupeleka juu.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi yako mengi. Amen, amen. Ubarikiwe sana baba. Hicho ndio kitu nikakumbuka. Lazima ung'ang'anie. Kwenye kung'ang'ania huko kuna watakao kusema, kwenye kung'ang'ania huko kuna watakao kutukana, kung'ang'ania huko kuna watakao kupiga mawe, kwenye kung'ang'ania huko. Lakini wewe tizama neema na mafuta yaliyo juu ya mtumishi. Sema siendi kushoto wala kulia, wacha mnipige, lakini nipate hiki kilichoko kwenye madhabahu, maana uzima wa mioyo yetu uko madhabahuni. Asante kwa uweza wako na mamlaka yako. Ninakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya maneno haya ambayo ulikusudia siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, sifa na utukufu zirudi kwako. Amen.
Shama, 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 Shama. Anajenga ambaye ameandaliwa papi, mpige kichwani, piga hiyo nguvu, hiyo nguvu ambayo ndiyo maneno ya mauti ya ghafla kwa mtu mzima, impige tena upande wa kulia mpaka iende kwa sikio. Yesu, ninakataa hiyo nguvu ambayo imeandaliwa, hiyo nguvu ambayo imeandaliwa, ambaye Bwana alinyolewa kichwa lakini kikanyolewa upande wa kulia hapa. Anasikia sikio likipasua. Bwana, ninaagiza moto tena wa Yesu, hawezi kuchanganyikiwa. Nakataa kuchanganyikiwa. Hutachanganyikiwa, hutarukwa na akili. Nakataa kurukwa na akili. Tena wa Yesu Kristo wa Nazareth, piga hiyo nguvu. Tena wa Yesu Kristo, peleka kule. Tena wa Yesu. Sikio la kulia linalopitisha ngoma linalia vuu kama mashine. Toka kwenye sikio linalipiga kelele. Nguvu ya damu ya Yesu.
Laani nguvu inayozunguka na mizunguko ya wamama, imetesa watu. Kuanzia sasa, mtu yote aliyekanyaga ardhi, mama zetu, dada zetu, wake, watu, jina la Yesu, hiyo nguvu haitakutesa tena. Naitangazia leo mwisho. Utaratibu Yesu aliouandika mbinguni ndio utafata tu tangu sasa, katika jina la Yesu.